Mchezo kwetu sisi tulijipanga kuja kupata matokeo chanya, haikujalisha kwamba tunacheza na timu gani, umeona. Na kama unavyojua utofauti wetu sisi na Yanga, Yanga alikuwa anahitaji point iweze kujikita zaidi kileleni, sisi tunahitaji kutoka chini kutuliko, umeona. So matarajio yetu yalikuwa inaweza kupata point 3, lakini tumepoteza kama ambavyo umeweza kuangalia. Sisi tumecheza mpira, wao wameweza kupata matokeo. Wametumia weakness zetu kuweza kutuadhibu, nafasi walizopata zote wameweza kuzitumia. Mwisho wa mchezo huu ndo mwanzo wa maandalizi ya mchezo ambao unakuja. Tunajipanga kwenda kupambana tuweze kupata matokeo ambayo point ambazo zinaweza kutuboost kutoka hapa tulipo kwenda sehemu nzuri zaidi, kwa sababu lengo lililobaki sasa hivi ni kuhakikisha Gwambina inasalia katika msimu ujao wa ligi kuu. Mimi siwezi nikawazungumzia kwamba ni wachezaji wabaya, sio wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri, na nafikiri mimi Mwambusi nafikiri ndio atakayewapa maelekezo ya kwamba wanatakiwa nikabe vipi mimi, umeona. That's why ulikuwa unaona kila ambapo ninamiliki mpira hawawezi kukosekana mabeki wawili, umeona, kwa ajili ya kuweza kutibua mipango, kwa sababu Mwambusi mimi kanifundisha, ni mwalimu wangu, kwa hiyo anafahamu ni mzuri sehemu gani, anajua madhaifu yangu. Kwa hiyo nafikiri aliwapa maelekezo namna gani ambayo anaweza akacheza na mimi.